Kwingineko, timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa wavu Malkia Strikers ilirejea nyumbani hii leo asubuhi baada ya kunyakua taji yake ya 10 ya bara Afrika jijini Yaounde, Cameroon. Kikosi hicho cha kocha Luis Mor de Moura kiliwashinda wakinzani wa jadi Misri seti 3-0 kwenye fainali ya kunyakua ubingwa huo wa bara Afrika. Malkia Strikers iliwashinda mabingwa watetezi Cameroon seti 3-1 kwenye nusu fainali. Timu hiyo ilipoteza seti mbili pekee dhidi ya Morocco na Cameroon. Ushindi huo ilisaidia Kenya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mjini Paris, Ufaransa mwaka 2024. Kenya pia ilichupa kutoka nafasi ya 30 hadi 22 kwenye msururu wa dunia.
Really very happy. It's a great moment to celebrate after winning 10 title, losing 3 years ago, and coming back, having 9 titles for a very long time, Cameroon dominating 3 titles consecutive and reclaiming the same title in Cameroon. It was the best moment because the same tournament was also a qualifying for Olympics 2024.
We are happy to be back home as winners. It's been a long journey. We started here locally training. We went to Morocco, went for the Challenger Cup in France, and now the Cup of Nations, which we have finished with a victory, and of course qualifying for the World Championship. And again, the most important part was qualifying for the Olympics next year.
The last Olympics tulikuwa na ile chance ya kushinda sets, but our mistakes, small small mistakes tulikuwa naye mingi sana, especially like services, tulikuwa na lose a lot of services, and then tunapoteza, tuna lose concentration maybe the last minute tumeona. Yeah, so we have to work on that, like mambo ya service kuwa tough na tuko na target place tunapeleka, and then also ile time scores imefika kama 18 ama 20, taka tujue hii hakuna story ya mistakes.